Mtaani hamna madokta.
Mtu asimsaidie mtu.
Umsaidie mtu ndio uchafukana damu.
Tusisaidiane.
Hizo damu ulikuwa unakatwa. Si ni kama mtu alikuwa anachinja kuku zimekurukia. Sam, naongea na wewe.
Wewe mwanamke.
Ah, sitaki, nimechoka, naongea na wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Wewe.
Sam, unataka kunifanya nini?
Wewe.
Kunipiga tena? Kunipiga?
Sio kukupiga tu.
Kunifanyaje?
Nitachukua maamuzi yangu.
Ukaniua.
Unafikiri jambo dogo kwangu? Unafikiri jambo dogo kwangu? Wewe
Hiyo ndo rangi yako. Zingine zote unajificha. Unajipaka rangi ambazo sio za kwako. Rangi nyeupe wewe ni mweusi.
dawa yako ipo jikoni.
Kipindi unachemsha ya kwangu, ya kwako ishaiva. Shenzi mkubwa wewe mwanaume. Unanijia hapa na midamu yako niambia sijui nyoko nyoko boda boda. Boda boda wewe hapa mtaani wewe ni dokta. Kwamba ndio unatibia watu waliopata maajali au wewe ndio damu ulipopata ikakukatikia ikakumwagikia usoni. Hata kumsaidia mtu achafuki hivyo. Hii! Toka na watu kumbe unakaa na wauaji na sifanyi chochote ndani.
Vipi? Na shida gani?
Sina kizazi. Kizazi kwisha tena.
Wewe kweli huna kizazi. Wala sasa.
Wewe unacho. Wewe mwenyewe una kizazi.
Unajua mziki huo?
Mziki huo.
Se, upungufu wa akili ni ukilema kabisa. Hivi unajijua hata wewe una akili timamu?
Wewe akili gani ya ajabu?
Naye ana shida gani? Wewe kaa utulie bwana.
Nkantulie.
Kaa utulie bwana.
Nkantulie. Mimi ni wakale moyo wako wewe.
Unaimba nini?
Moyo wako wa ajabu.
Haya, moyo wangu mimi wa ajabu.
Tunga sentensi kwa kutumia neno kimunyenge. Shemeji mweupe pe ananuka kimunyenge. Unanuka kimunyenge shemeji.
Wewe kimunyenge ndio kitu gani?
Kimunyenge harufu. Tembe kimunyenge. Kimunyenge anapiga.
Hebu tulia niongee na simu kwanza. Acha kelele zako eh? Tulia.
Kelele. Kelele.
Hello? Aha. Upo na mzigo? Aha. Okay. Sawa, nakuja. Mara moja. Nakuja.
Anakuja. Anakuja mara moja. Anakuja.
Tulia hapo, mimi nakuja. Sawa?
Nakuja.
Nakuja mara moja. Sawa.
Wasikia?
Naam.
Chap chapu. Nahisi sio salama zaidi. Mzigo uko wapi?
Mzigo upo pale ninakoekaga siku zote.
Sasa sikia. Huo mzigo uache. Nahisi kuna mtu anatufuatilia nyuma. Kwa hiyo nimempoteza kwanza. Ngoja nijaribu kuangalia usalama, kesho asubuhi utanipatia.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa.
Kuwa makini.
Aya.
Wewe hivi unajua mwanaume leo karudi na damu?
Karudi na damu?
Mwanaume karudi na damu, kachafuka kuanzia huku mwili mzima.
Umempiga?
Siku angekuwa amempiga tungeshukuru Mungu. Karudi na damu, sijui kafanya nini huko. Anakuja na nimemchenjita na ndanganya tio, nilikopo sijui kuna mtu ampata ajali nikamsaidia hivi, ajali ya bodaboda ndio mtu amsaidie ndio achafuke damu kote. Unajua kuna vitu mimi navimake na solo. Tuwe makini. Huyu mwanaume ni muuaji. Mimi nakwambia. Nilikwambia siku ile utashangaa anauza figo. Kwa sababu nimeanza kumfuatilia fuatilia, simuelewi elewi. Sijui unanielewa. Alafu juzi alitoka usiku, sikukwambia. Ila sikumfuatilia ameenda wapi. Ila alitoka usiku alinyata kuniambia anaenda wapi. Sijui unaelewa? Amerudi anajisaulisha. Kuna kitu anakifanya. Ndio maana nilikwambiaje kuanzia sasa hivi na solo. Mimi wewe usilale. Yaani usifunge hata macho nusu saa.
Mimi siwezi kulala, mimi siwezi kupata usingizi.
Wewe unakoroma. Mimi nakwambia ukweli. Unajua tumekufa. Yaani sisi hamna kulala.
Siwezi kupata.
Akitoka na sisi tupo nyuma tuanze kumfuata. Tutagundua mengi. Mimi nakwambia. Kwa sababu mtu anarudi na damu, anarudi na hasira, anarudi eleweki, kazi yake eleweki. Huyu anauza figo.
Mr. Sam ni muuaji, hata mimi nishagundua. Ni muuaji huyu bwana. Basi mimi nimekuelewa. Hapa cha msingi tuhakikishe tunaanza kuwa makini kwa sababu si wenyewe hapa. Hajaamka kweli. Mimi mwenyewe hapa na acha ujinga basi. Mimi hapa tayari nishaanza kuona hofu. Kwa sababu huyu jamaa exactly kabisa mimi naona huyu jamaa kaanza kufanya uharamia mkubwa. Kama inafika mahali anarudi na damu nyumbani, basi ni hatari kubwa.
Damu. Sijui alijua tunikuta. Mimi nakwambiaje huyu alijua mimi leo si.